Hello guys, it's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. And to the returning subscribers, thank you so much. I really love you. Guys, we okay, ilikuwa jana jioni. So around saa 2 usiku, I received a call. Kuna mtu alinipigia and he was like, "Doreen, yes." Nikamwambia yes. Akasema mambo, nikamwambia niko poa. Eti I'm your fan, nikamwambia ehe. Napenda kazi ambayo huwa unafanya pale YouTube, kuanalyze kazi ile Senior Dave anafanya, kuanalyze mambo ya Senior Dave. So unafanya kazi nzuri, continue the same spirit, and I was like, thank you. Then akasema I want to meet you cause niko na gift yako na pesa mzuri, at least utaboost your channel, maybe ubuy vitu kama cameras, vitu kama hizo. Hizo pesa ni mzuri, unaweza fanyia kitu mzuri kwa channel yako, ama mwenyewe utajua nini utafanya nini utafanyia. Nikasema sasa, nikajisikiza kwanza, when the deal is so good think twice. Jamaa ananipigia simu ananiambia ako na pesa mzuri anataka nipatie, then kando na pesa he has a gift for me. We, nikamwambia for now I don't meet strangers. Kama uko na gift then itume kama parcel, nikwambie ni wapi utatuma, then nitaenda niipate hapo, na kama ni pesa then deposit to my number, cause deposit to my account, cause namba yangu already uko nayo, we nitumie. And the guy was like, I want to meet you, nataka nikupatie, since you are a content creator, nataka nikupatie zile pesa maybe kwa kamera, hata mafans wako waone at least kuna true fans, kitu kama hiyo, at least to shoot na wewe, so that kama kuna mtu mwingine pale nje maybe anataka akusaidie atacome through, kitu kama hiyo. Ai, nikamwambia hapana, for now it's very late, juu ni saa 2 usiku, siwezi make. Hatuwezi make kuja town. Nikamwambia hapana, saa hii ni usiku, maybe nikifikiria nitakwambia. And he was like, no, bas fanya aje, wacha to meet kesho asubuhi mapema before niende job. Nikashindwa huyu jamaa mbona ana insist, na kama basi ni mtrue fan mbona asitume hizo do na hiyo gift, mbona asiweke kwa parcel? Lazima ni meet. Angekuwa mtu mzuri maybe angeiweka kwa parcel alafu pesa nitumie, so that nione ako ni fan wangu mzuri na hana maneno mingi, so that hata kama nitameet ikuwe wakati mwingine labda, lakini si hiyo siku. Jamaa aka insist, nikamwambia wacha nitaona kesho. So asubuhi ameniamkia 6 and he was like, "Doreen, naenda job, unaona aje, come. Kama una fare nikutumie fare ukuje mpaka town. Ukifika town ukuje street fulani, sitaitaja. Huyu jamaa sitamtaja majina yake juu aliniambia ni fan, but Truecaller ililetea majina yake real. So sitaitaja, wacha ni avoid mambo mingi. Nikamwambia saa hii kuna mahali naenda, so wacha tufanye nini, ikuwe siku ingine. Jamaa ka insist, nikamwambia no, kuna mahali naenda na hiyo safari siwezi fanya nini, siwezi cancel. We, ikaishia hapo. Sasa ikawa ni kama ameanza kunitetesha. Akapiga simu ingine tena after hiyo, akanipigia, akaniambia yani maskini wakitaka kusaidiwa hawataki kusaidika. Nimekupigia simu nimekuambia to meet, nikupatie pesa hutaki. Kwani hutaki pesa unataka nini? Hmm? Tunajua hiyo story zenyu mnashinda kufuatilia Senior Dave. Mwachane na Senior Dave kabisa. Mwachane na Senior Dave. Wachane na hiyo story, na kama ni pesa unatafuta then ukuje nikupatie 50K. Wachane na hii story, usiiongelee story ya Senior Dave. And I was like, what? So I was to meet a goon. Nikajua huyu ni gaidi. Sasa wakati nilisikia hiyo sauti then mimi nikakata simu. Akapiga tena. Wakati alipiga tena sikupokea. Akapiga mara ingine sikupokea, sikupokea. Mara ya tatu nikapokea. Akaniambia, we msichana, young girl, uko ready kupokea hizi pesa nikupatie? Yaani wanataka nipatie pesa by force. I think hiyo pesa ni kama zile walipea Charles za ushetani. Ananipea pesa niondokee story ya kuanalyze story ya Senior Dave. Nikamwambia si uko ready na sitaki pesa, niko tu sawa. Na nikakata simu nikamblock. Nikakata simu na nikamblock. Na after that hiyo line nikaitoa kwa simu juu si line yangu yule natumianga main. Main line yangu main huwa naitumia, but hiyo ni huwa naiweka tu for sometimes naitoa. Then after before hata niitoe, sasa sijui kama ni yeye ama ni mtu mwingine bado. Kwa wale ambao walikuwa wako nini YouTube, Kuna hii nini, kuna link nilikuwa nimepin ya WhatsApp group. Kuna link nilikuwa nimeipin hapo juu watu walikuwa like, "Doreen, we want to join your WhatsApp group." Nikasema, "Okay, no problem, nitatafuta number then niweke mfani ni mjoin." Sasa sijui kama ni the same person ama kuna mtu mwingine bado alijaribu kuinterfere na hiyo link. Sasa mimi nilikuwa nimepin link, kitu ikaniambia fanya aje, nenda kwa hiyo link nione kama itanipeleka wapi, WhatsApp. So wakati nilikuwa nafungua link, link ilikuwa haifunguki vizuri, as in inafunguka inanipeleka WhatsApp, then nataka video call. Kuna mahali unafungua link inakupeleka WhatsApp, then you start conversation, but hiyo haikuwa na conversation. Immediately ulikuwa unafungua link ilikuwa inanipeleka WhatsApp, ni video call, as in ni mtu anataka video call. Ai, nikashindwa kwani WhatsApp nilifungua aje? Kukaa like 10 minutes, jamaa bado akainterfere na the same same link. Sasa ukifungua link, mtu alikuwa akifungua juu since nilikuwa nimeipin kule, mtu alikuwa anafungua hiyo link, instead impeleke WhatsApp uanze kuchat kitu kama hiyo ama calls, the link ilikuwa inakuja direct kwa account yangu ya M-Pesa, inasema sijui mambo na bank, KCB Bank, inaniambia sijui weka pin to buy credit, and I was like, what? Wamefika hapo sasa wanaenda kwa bank, mimi mwenyewe sina kitu kwa bank, hiyo KCB hata sijaifungua. Sasa tena nikakaa nikarudi huko tena kwa link, mimi mwenyewe tena nikajaribu kufungua na simu ingine tofauti, bado inanipeleka kwa M-Pesa yangu. Yaani hiyo time ningejaribu, kama ningekuwa na do kwa hiyo simu, ningejaribu kuweka pin hivi, basi ni hivyo ingekuwa imeenda. This is a real story, guys. Kwa wale ambao walijaribu kufungua hiyo nini link ya WhatsApp ile nilikuwa nimepin pale YouTube, at least wanaweza sema venye ilikuwa ina react. Si kwangu peke yangu, kuna watu kadhaa walikuwa wamefungua, na kitu ilikuwa inafanya nijue hiyo link kuna venye wameinterfere nayo ni immediately nilikuwa nashika simu naona inanipeleka kwa M-Pesa direct. Nikifungua tena inanipeleka kwa M-Pesa. Then wakati nilienda kwa link ndio nikajua kuna mtu amejaribu kufanya nini, kucheza na settings na M-Pesa. So what I did, nilirudi kule YouTube na nika delete that link kabisa, nikaitoa. Saizi hakuna link. Nilisema kama mtainterfere na M-Pesa yangu basi wacha tukae huko. Wacha tukae kule YouTube. But guys, don't worry, mtu ako like wacha toka kwa mtandao sijui nini nini. Guys, lazima ukweli usemwe. Hata Mungu mwenyewe anapenda ukweli. Sitatoka kwa mtandao juu ya threats kidogo. Then ujue mtu kama angekuwa kunitafuta basi angenitafuta, but hawezi nipata. That's why alikuwa anashinda kuinsist to meet, but me I can't meet a stranger. Siwezi, siwezi. Then my location is always off. Location yangu iko off, so hakuna venye watanipata location ikiwa off. Then that phone, that number ni venye huwa naiwekanga sometimes, naitoa naiweka naitoa. So guys, mtu asiseme ati oh sijui nini nini. I'm safe guys, I'm safe. Sitawaangusha na sita meet mtu, na lazima tuta analyze, lazima tuta analyze. Senior Dave team lazima wapate nini, justice, lazima wasaidike. So mtu hata akisema niache, alafu kwa Dave unaona venye mambo imeenda. Huyu ni Charles, tunajua mambo yake, we know, but we don't give up. Hatuta give up na hatutapatia shetani nini nguvu. Sisi ni watu wa Mungu, lazima tusimame strong. Oi. Guys, but tangu ni delete hiyo link sija receive any call, sija receive any message, but hiyo line nimeitoa kidogo, nitairudisha baadaye. Tutakuwa tunacheza hivyo on and off, on and off. Magaidi jamani, mnakuja sana. Anyway, thank you for watching guys.